Tumepata ripoti ambazo hazijatupendeza kama wana Chepkube. Chepkube sisi tumekuwa soko moja na huwa tunafanyia kazi yetu kwa pamoja. Hatunanga utofauti wa mtu wa samaki, mtu wa nguo, mtu wa omena, mtu wa viatu, tunaitwa Chepkube. Tumepigana vita kama Chepkube kupata hapa mahali kupitia serikali iliyopita. Lakini leo hii tunaambiwa ya kwamba wanataka kukawanyisha Chepkube kuwa group mbili, group moja sijui iende wapi, ingine ibaki wapi. So sisi kama wana Chepkube tunalia hivi. Tunaomba tu ya kwamba Chepkube hatutakubali hata kwa dakika moja kugawanyika. Tutabaki chama moja ambayo inaitwa soko ya Chepkube. Sisi wote ni watu wanaitwa mama mboga. Tunalia hapa ndio tupate. Na tuko na sehemu ya shamba upande huu, vile ambavyo Mheshimiwa Wangamati alitununulia sehemu ya huku juu. Nyuma yetu kuna shamba ambayo ni ya mtu, ni mfanyibiashara ndio, lakini ako willing kuuza kwa ajili ya soko. Hajafanya mradi wowote, hajajenga nyumba yoyote. Kitu inatushangaza ni kwamba mheshimiwa wetu Governor Mr. Lusaka anaacha hii shamba iliyo hapa karibu, anataka kuenda kutununulia shamba ya ndugu yake ambaye amekwama kulipa loan. Shamba ambayo anaenda kutununulia iko mbali sana na sisi wanabiashara wengine.